Nimeongea nao kwenye redio jana, wakasema watakuja kanisani. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia Mlima wa Moto, naomba usimame mahali ulipo. Mara ya kwanza kabisa kuabudu na sisi. Kuna watu jana wameniambia watakuja. Sikia makofi yao tena. Yaani hao waliniahidi kwenye redio jana mpaka saa 7. Mimi nasema nao, hawa ni wageni wangu maalum. Mpite hapa mbele mara moja tafadhali. Mpigie Yesu makofi jamani. Wakaniambia sisi kwa kweli tumekusikia mama, tumekuelewa. Hasa kesho mapema mapema
Jamani, vigelegele
tuko Mlima wa Moto. Mpigie Yesu makofi ya shangwe. Hawa ni watumishi wa Mungu wageni maalum sana ambayo siku ya leo wamekuja kanisani. Jana nimeongea nao kwenye radio, wakasema mama, sisi bwana kesho tukiamka tu, yani tukiamka tu. Na ilikuwa saa 6, nikamwambia kushakucha hivi ni saa 6, ni asubuhi tayari, yani hapa ni kujipumzisha kidogo na kuamka na kujiandaa. Na wamekuwa waaminifu sana, wako nyumbani mwa Bwana. Mpigie Yesu makofi tena anayostahili. Maana wameahidi. Jamani, ahadi ni nini? Hasa mimi hawa tulikuwa na wachungaji wote kwenye redio jana, wakatuahidi muda wa saa 6, wakasema sisi asubuhi na mapema kabisa tuko Mlima wa Moto, na wamekuja. Si neema jamani? Haya, kwenye redio ukuwepo, ulikuwa umelala. Makofi yako pia nayo ni shida. Jamani. Yani hawa naomba baada ya ibada mimi nitakuwa nao nizungumze nao. Wachungaji naomba kabisa baada ya ibada hawa nitakuwa nao. Yaani kwanza leo mgeni maalum niongee nao hawa wageni maalum, niongee nao kwanza. Wenyeji yani mtasubiri baadaye kwanza. Hawa wageni maalum hawa nitazungumza nao mambo fulani fulani ambao kidogo kwenye redio walinigusia gusia kidogo. Hasa hapa hatuko kwenye redio, tuko live. Kwa hiyo inabidi niongee na ninyi live kabisa. Baada ya ibada msiondoke. Yaani nyie kweni wajanja kama nyoka. Mkiona nimepita tu hapa sema mimi mgeni wa mama, msinizuie. Mimi mgeni, msinizuie, msinizuie. Yaani muwe wajanja. Bwana asifiwe. Ibada ikisha mimi nikishuka pale kancha, chukua pochi yako pale, sema huko huko anakoenda, huko huko anakoenda. Bwana asifiwe. Wahudumu naomba mtawaelekeza hawa watumishi wa Bwana wanifuate nilipo, nizungumze nao mambo mawili matatu. Mungu awabariki sana sana. Hapa ni Mlima wa Moto, watu huwekwa huru, watu hufutuliwa mizigo, watu hupata furaha, watu hukombolewa. Yaani kwa kuja kwenu leo hapa isiwe ni mwisho, bali iwe ni mwendelezo wa kuja hapa. Wahudumu, mmeona wageni wangu hawa, mkariri sura zao hawa, nataka nikae nao baada ya ibada. Mungu awabariki sana. Karibu kwenye kiti chako cha muujiza. Karibu kiongozi wa ibada.
Pigie tena Yesu makofi.
My life is a testimony. Yeah,
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi waliweza kufanikiwa kupiga simu jana na wakaongea na askofu? Kama ulipiga simu jana, kuna yule ambaye aliongea na askofu akasema aje aonane naye, alikuwa na mtoto. Okay. Basi Bwana asifiwe sana. Hapa mmefika Mlima wa Moto na mama yetu askofu wetu amefurahi kweli kuwaona. Bwana asifiwe. Na kama alivyosema anatamani kuendelea kuwaona mkija na kuja. Bwana asifiwe. Kati yenu kuna mtu yote ambaye hajaokoka? Hujamkiri Yesu Kristo? Nyosha mkono tu. Pale. Amen. Simameni hapa. Simameni hapa. Simameni hapa. Wengine sisi wote tumeokoka. Amen. Basi hawa ambao leo wanampokea Yesu Kristo mbele ya askofu hapa, iwe ndio mwanzo mpya wa maisha yenu ya wokovu.
Bwana asifiwe. Na huyu ndio mchungaji wenu na ndio askofu wenu. Sawa? Kwa hiyo baada ya sala hiyo mtakuwa mmeokoka na muendelee kuja kanisani. Sawa? Muendelee kujifunza maneno ya Mungu ili muendelee kuimarika. Lile ambalo limekuleta, umemsikia askofu akiongea jana, una tatizo lolote lile, amini Mungu anakwenda kukutendea. Amini Mungu anakwenda kukomesha. Bwana asifiwe sana. Inawezekana hapa leo ukaombewa na ukaona umeondoka kama tatizo lako lipo. Usihofu wala usisite. Na ndio maana unakuta hata madaktari wanakuandikia dawa, wanakuambia hii kunywa kutwa mara mbili, kutwa mara tatu. Lakini kila kidonge unachokunywa kinafanya kazi. Na maombi ya leo yanafanya kazi. Na kesho ukiendelea kuja itafanya kazi. Mwisho wa siku tatizo lako litakoma kabisa. Itakuwa ni historia kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunawaomba kwa niaba ya askofu, muendelee kuja. Bwana asifiwe. Muendelee. Na mama yetu ana upendo sana. Na ndio maana akasema anataka kuonana na nyie wenyeji, msinijue, msinisumbue. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo aminini kwa maombi ya askofu, Mungu anakwenda kuwatendea na vifungo vyenu vinakwenda kufunguka. Amen. Basi naomba tufuate maombi haya nyuma yangu, nyinyi ambao mmesimama hapa, na hata wewe ambaye upo kule nyuma, sio vibaya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo, Yesu Kristo, ninakupa maisha yangu, tawala maisha yangu, ongoza njia zangu, ukanipe neema zako. Nitakapokuwa ninaomba na kukuita, ukaniitikie, ukajibu maombi yangu katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kuanzia leo shetani hauna nafasi kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninakupokea Yesu. Kuanzia sasa mimi ni mtoto wako, nikapokee haki ya kuwa mtoto katika jina la Yesu. Amen. Amen. Katika jina la Yesu, Mungu awatendee mema. Katika jina la Yesu, Bwana awatendee mema. Katika jina la Yesu. Amen. Basi mrudi mkae pale wakati askofu anaendelea kuongea na nyie. Tuombe kwa ajili ya vinywaji. Baba, katika jina la Yesu tunabariki vinywaji vikawe afya na uzima kwa kila atakayekwenda kushiriki katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sisi wengine wageni, inawezekana tumetoka makanisa fulani fulani, lakini pia ungetamani kusema kwamba wewe uwe mwanafamilia wa Mlima wa Moto. Milango iko wazi. Milango iko wazi, tunazo fomu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Itakuwa ni jambo la kupendeza sana. Sawa eh? Nadhani tuko tayari kuwa wanafamilia Mlima wa Moto, si ndio jamani? Amen. Sawa. Basi tuanze kwa mtumishi wa Mungu. Unaweza ukasimama, ukajitambulisha, unatokea wapi, unaitwa nani? Karibu.
Umeokoka, hujaokoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Lucas Sunzu, nimeokoka na mpenda Yesu sana.
Amen.
Mimi naabudu katika kanisa la FPCT kwa mchungaji Adrian, wilaya ya Bagamoyo.
Okay.
Na nilipokuwa namsikia mama nikasema lazima nifike Mlima wa Moto nikamwona na yule anasema asante mama.
Okay.
Kwa hiyo mama, nimekuona. Mimi pia ni mwimbaji. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na katika huduma yangu nimebahatika kumaliza albamu ya nyimbo 6, lakini pia nahitaji ushirikiano wenu wa maombi na pia na wa pesa. Nahitaji kuzindua mwezi wa 5, kesho kutwa tunafikiri sio muda mrefu. Ni za video. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Asante mama, asante sana.
Basi mpe mkono tu askofu. Mpe mkono. Ehe. Ndugu pale.
Naitwa Al Hassan.
Ndio.
Okoka, nampenda Yesu.
Ehe. Amen.
Sikuwahi kuwa na kanisa ambalo ni rasmi.
Ehe.
Nadhani hapo pataenda kuwa rasmi.
Amen. Amen. Njoo mpe mkono askofu pale, mpe mkono. Ehe, ndugu pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, nampenda Yesu.
Ndio.
Naabudu katika kanisa la EAGT pale Bunju.
Ndio.
Karibuni pale Bunju. Kwa majina naitwa Baraka Jeremia.
Ndio.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Consolata Mlea, ni mama watoto watatu, nakaa JKT.
Ndio. Ndio.
Nikasikia ubiri juma ngapi ilikuwa Ijumaa ile nahisi kwenye saa 6 hivi. Nikasikia huduma hapo, nikaona huduma hii inaweza ikanifaa kwa sababu mimi ni mfanyaji biashara.
Amen.
Nikaona ni vyema nije nionane na mama.
Amen. Huduma hii inakufaa kabisa. Karibu sana. Njoo umpe mkono mama. Ehe, pale. Amen.
Kwa jina naitwa
Nani?
Aneti Musa.
Aneti Musa.
Nimeokoka nampenda Yesu.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kinyerezi.
Kinyerezi. Ah, Mungu akubariki sana Kinyerezi. Amen. Kampe mkono askofu pale. Ehe, karibu dada pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Clara Ngavao.
Ndio.
Nimeletwa na mchungaji Pastor Salome.
Pastor Salome. Amen. Karibu.
Nampenda Yesu na nimefurahi kuwa na nyinyi.
Amen. Karibu sana.
Na nimebarikiwa na mama.
Amen. Haya, kampe mkono askofu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Enoch Mwanajela.
Ndio.
Nasali Kimara
Okay.
Kwa leo nimefurahi kuja kuungana na nyie hapa.
Amen.
Ni swala la kushukuru.
Amen. Barikiwe sana. Karibu sana. Ehe, kampe mkono askofu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Gerard Shedrack, natokea mkoani Kigoma.
Ndio.
Nilipofika huku ndani kwa hapo Mwenge Mataa pale napika chips kazi nazo.
Yeah.
Nilikuwa nasikiliza kwenye redio, wakatutajia namba, nikaichukua ile namba nikamtumia message, akaniomba kwamba ananiomba niweze kufika huko kanisani. Kwa kweli nimeanza kusikiliza redio tangu Ijumaa, Jumamosi leo asubuhi tena nikapiga simu ndo akanipokea akanielekeza, nikasema natamani kuja huko kanisani lakini sipajui.
Amen. Amen. Okay.
Akanielekeza kwamba nenda pale kwenye ile njia ya kuelekea Coca-Cola. Nikaenda pale nikatazama zile gari alizosema kwa bajaji kwa shilingi 500 iliyonileta hapa.
Amen.
Nampenda sana Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Na ningeomba sana maombi yenu kwa sababu nyumbani kwetu tuna matatizo mengi sana. Baba na mama wameachana, kila mtu yuko kivyake.
Amen.
Baba naye
Mungu atakutendea. Hapo umefika, endelea kuja. Kampe mkono wa askofu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Joseph Mwesiga, nimetokea manispaa ya Bukoba.
Amen.
Ninaabudia kanisa la Yesu ni Lango la Uzima, nalelewa chini ya mchungaji anaitwa Marco Masanja.
Ndio.
Nawapenda.
Amen. Karibu sana. Amen.
Kwa majina naitwa Janet Stefano Michael.
Amen.
Nampenda Yesu, nimeokoka. Mimi ni mwarasi Mkatoliki, nasali Mbezi Beach.
Mbezi Beach.
Nimefurahi sana, nimebarikiwa na neno.
Amen.
Nimefurahi sana na naamini limenivusha kwa jina la Yesu.
Amen. Barikiwe. Karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Joseph, nimetokea Mbweni, mkazi wa Mbweni. Nimefurahi kuungana nanyi katika ibada hii.
Amen. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru sana, si mara ya kwanza kufika hapa. Nilikuwa nasikiliza radio. Naitwa Joseph Dokera Sisia, naswali kanisa pale la Mwananyamala Assemblies of God, maeneo ya Mwananyamala karibu na makumbusho pale. Lakini naishi pale makumbusho kazini pale pale.
Amen.
Nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa nasikiliza redio na nilikuwa nafurahi sana kumuona mama akitamka maneno yake ya baraka. Nilikuwa nataka ni mimi nipatikane pale nikamuone mama pia nikaabudu pale.
Amen.
Kuna siku za nyuma kidogo, muda ule wa maombi yale ya mkutano ule wa Shilo, nilikuwepo pale kwa kabla ya siku 4, nilikuwa pamoja nanyi pale.
Amen.
Na nilikuwa napenda sana.
Amen. Umefurahi leo umemuona.
Na leo nimefurahi sana kupatikana maeneo haya.
Haya, kampe mkono kabisa askofu pale.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusto Absoni Mwamilawa, nimetokea Mbezi, nampenda Yesu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina matatu, naitwa Georgina Omari, ni mama watoto wanne. Nimesikiliza redio tangu juzi Alhamisi na Ijumaa, lakini Roho Mtakatifu akanigusa ili niweze kuja kuwaona.
Amen.
Nawapenda, nimeokoka.
Amen.
Amina.
Karibu sana.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina.
Iwe ndio mwanzo. Amen. Nadhani wageni wetu wameisha.
Basi unaweza ukajaza tu jina lako vizuri. Na kanisa la Mlima wa Moto ni mahali pazuri kwa sababu unapoabudu mahali hapa tukawa tuko pamoja kwa pamoja. Kuna vitu vinaitwa zoni, ukajiunga na zile zoni ukajulikana vizuri. Unapopata tatizo ni rahisi kukukimbilia, sababu mtu unaweza ukasema kwamba yamkini mahali nilipotoka naweza nikaja Mlima wa Moto, nikipata tatizo ndugu zangu watanikimbia. Sisi ndio ndugu zako. Amen. Sisi ndio ndugu zako. Kwa hiyo ujisikie kabisa kwamba uko nyumbani. Yaani usijisikie mpweke, jisikie uko nyumbani, kwamba kwa lolote lile tutashirikishana, kwa mazuri, kwa mabaya. Hatupendi sana mabaya, lakini tunajua wakati mwingine huwa yanakuja. Sasa yanapokuja, maana yake kwamba tunashikamana pamoja ili tuweze kupita pamoja, kwa sababu maandiko yanasema tulie na wanaolia na sisi na tufurahi na wanaofurahi pamoja na sisi. Kwa hiyo wewe ambaye umeamua kujiunga na Mlima wa Moto, jisikie uko nyumbani mwa Bwana. Lakini pia vile vile kama vijana naweza mkajiunga na kundi la vijana. Tuna kundi la vijana ambalo mtajiunga na vijana. Kule kwa vijana, kama leo si mliona tangaza tangaza, eh? Si unaona kijana mwenzenu anainuliwa juu? Maana yake nini? Maana yake kwamba amejiunga na lile kundi, akakaa kwenye lile kundi. Sasa Mungu amempa neema, anaenda kuoa. Kwa hiyo kundi la vijana kama vijana wakashikamana naye kwa pamoja na wakafanya yale walioyafanya. Kwa hiyo niombe mshikamano wako na ushirikiano wako, yaani usijisikie kama labda pengine ni mahali ambapo nimepotea. Hapana, uko mahali sahihi, mahali pazuri, mahali ambapo tuna askofu anayejali watu, ni askofu mzuri. Yaani huyu mama wakati mwingine huwa namshangaa. Kuna wakati unashangaa mshirika amepata tatizo wa kawaida tu, anaondoka anaenda nyumbani kwa mshirika kwenda kumfanya nini? Kumfariji. Kwa hiyo ni mama wa watu. Amen. Kwa hiyo wewe ambao umejiunga na Mlima wa Moto umepata mama.
Yes.
Umepata nani?
Mama.
Umepata mama. Na pia umepata kaka, umepata dada. Utashikamana nao kwa pamoja na kila jambo litakwenda vizuri. Lakini pia tuna ibada siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa, ibada za katikati ya wiki. Ujitahidi pia kuhudhuria hizo ibada. Kadri tunapoomba na wewe ndivyo Mungu atakavyoendelea kufanya nini? Kufungua mengine. Kuna vifungo vingine ambavyo wakati mwingine vinahitaji maombi ya nguvu ili viweze kukuachilia. Kwa hiyo kadri tunapoendelea kuomba ndivyo utakavyoendelea kufunguliwa. Wengine hatukuja hapa Mlima wa Moto tukiwa kama hivi tulivyo. Yaani hatukuja tukiwa tumevaa suti kama hivi. Yaani nimekuja nimechoka, ningekuonyesha nikwambia ndio huyu, ungeweza ukanikimbia.
Kweli kabisa.
Askofu, kuna picha yangu moja niliona nikataka kujikimbia mwenyewe. Yaani nimechoka kuliko baba yangu mzazi, marehemu baba yangu mzazi. Nimechoka mbaya. Lakini Mungu wa mahali hapa akanitengeneza mpaka nikawa kama nilivyo. Kwa hiyo jione kama uko mahali pazuri, mahali ambapo unalishwa chakula kizuri. Kwa hiyo lazima tuwe makini, tukimbilie mahali ambapo kuna neno la kweli. Neno la kweli litakusaidia. Askofu anakufundisha namna ya kuomba, namna ya kujifungua vifungo. Yamkini wakati mwingine kuna mahali ambapo adui alikufunga. Kwa hiyo unasimama unajifungua vifungo ili uweze kufunguliwa na kuwekwa huru. Kwa hiyo usione kama labda pengine nimepotea, umekimbilia mahali sahihi na mahali pazuri, mahali ambapo kuna wachungaji wazuri, mahali ambapo kuna wachungaji wenye upendo, mahali ambapo kuna askofu ana upendo na wazee wa kanisa pia wana upendo na wewe.
Amen.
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 Na kadri unavyoendelea kung'ang'ana kumtafuta Mungu, yamkini Mungu akachipua kilicho ndani yako kwamba wewe ni mwinjilisti wa kesho. Ya kwamba na wewe ni mwimbaji kama mtumishi wa Mungu alisema kwamba yeye ni mwimbaji. Mungu akachipua kile ambacho kiko ndani yako na Mungu akakiinua, alafu ukajikuta na wewe umekuwa mtumishi wa kimataifa. Wote walioanza walianza hivi. Amen.
Amen.
Na hata soma Biblia yako vizuri tu, yani wale wote ambao Mungu amewainua si kwamba labda walikuwa matajiri, wengine walikuwa maskini choka mbaya. Kina Petro walikuwa wanavua samaki, ni wavuvi. Wako baharini wanavua samaki. Yesu akainua kwa twende ukanitumikie, wewe twende ukanitumikie. Kwa hiyo Mungu anaweza akakutumia kama ulivyo na ukafanyika baraka kwa ndugu zako na hata kwa kanisa pia vile vile. Na wakati mwingine unapokaa hapa kwa muda mrefu ukakaa vizuri, utakaporudi kijijini kwako unashangaa, unarudi kijijini unasema jamani, mimi nimetoka Mlima wa Moto, naabudu Mlima wa Moto kwa askofu wetu Rose Joseph Mgetta. Akwambia Yule mama tunalisikia neno lake, kwa hiyo leo tunataka utupe neno. Kwa hiyo unajikuta umefanyika mchungaji pale kijijini pasipo kujua. Kwa hiyo ng'ang'ana, yale unayofundishwa yashike, yaandike kwenye dayari yako vizuri. Kwa hiyo ambao una dayari, hakikisha unakuwa na dayari yako, unakuwa na Biblia yako, unayaandika vizuri yale unayofundishwa. Ukifika nyumbani unayarudia rudia. Kadri unavyoyarudia ndivyo yanavyoendelea kukaa kwenye nini? Kwenye ufahamu wako. Na siku moja na wewe utasimama, utamhubiri Kristo na watu watabarikiwa.
Amen.
Jamani, tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo ujione kabisa kwamba niko mahali pazuri, mahali penye upendo, mahali ambapo nitaabudu kwa furaha. Yaani kwa kweli utajisikia vizuri kabisa. Kuna wachungaji wengine, kuna maaskofu wengine. Yaani kwenye ofisi ya askofu uingie uje ukae kama hivi, wewe subutu. Yaani uruhusiwi. Pigie Yesu makofi.
Mungu aliruhusu mlima wa moto uwe chuo kwa ajili ya kufundisha wengi. Askofu wangu mimi nakaa Chanika, Chanika, watumishi wote Chanika wametokea wapi? Mlima wa moto. Mungu tukiwa kwenye maombi akasema hivi, mlima wa moto nimeweka chuo kuwa chuo, na hivyo kama nilivyosema mwanzo, Mungu aliyeruhusu ukasikia Praise Power Radio, ukasikia mtumishi wa Mungu anakukaribisha. Hivyo endelea kutia bidii lile kusudi Mungu alilokusudia ndani yako, yale mapito Mungu ambayo unayepitia, Mungu ameruhusu uje mahali hapa ili Mungu aweze kukutana nawe. Hivyo ni kuombe, haijalishi upo Katoliki, haijalishi upo Lutheran, haijalishi upo mahali, ninakuomba endelea kutia bidii. Sikwambii uhame moja kwa moja kwa ambaye hujapendezwa, lakini karibu mahali hapa Jumatatu na Jumanne kuna mafundisho mazuri sana kwa wewe ambaye hujakulia wokovu. Njoo mahali hapo ujifunze neno la Mungu. Hata unapoenda maeneo, ukikutana na changamoto utambue, nishafundishwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wapendwa wangu, yako mambo mengi ya kuongea, yako mambo mengi ya kujifunza. Kwa ajili ya muda nimwachilie askofu wangu na aendelee na neno. Kwa kweli mahali hapa ni watu walioamua kwa kushikamana kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Mimi na askofu wangu na wachungaji wenzangu, si nitaumia nikiona mtu anabakia kwenda jehanamu wakati neno la Mungu na uwezo wa kukufanya ubadilike, utoke kwenye mitego, utoke kwenye uovu, uweze kusimama na kwenda mbinguni. Hakika nitasikitika, lakini kwa ajili ya mimi na askofu wangu na wachungaji wenzangu tutasimama, tutahakikisha hakika siku moja tutakutana mbinguni, tunamtukuza Bwana Yesu. Mungu awabariki.
Waendelee kumalizia soda zao. Tunaona nafikiri tuna ibada Jumatano